Tunashukuru tuko hapa Airport Songwe kuwapokea watoto wetu ambao wametoka masomoni Nigeria. Watoto hao wameenda kusoma chini ya udhamini wa Tulia Trust ambaye mkurugenzi wake ni Dr. Tulia Ackson. Leo tumekuja kuwapokea baada ya kumaliza masomo yao kwa muda wa miaka 6 waliokaa huko. Walienda 2018 wakiwa wanaenda kuanza form 1 na sasa hivi ni 2024 wamemaliza form 6, wamerudi kwa mapumziko mafupi, baadaye watarudi tena kwa ajili ya kuelekea chuoni. Tunashukuru Mungu watoto wetu wamefika salama kama ambavyo mnawaona, wako vizuri na lugha bado wanaikumbuka uzuri ya Tanzania Kiswahili, kwa hiyo wanazungumza vizuri. Tumewapokea, tunafurahi, na sasa hivi tutakuwa na ratiba ya kwenda kutembelea shule mbili za sekondari ili waweze kutoa kitu kidogo kama asante na shukrani kwa wenzao wenye mazingira kama ya kwao, kwa sababu tunatambua watoto wao wanatoka kwenye mazingira tofauti tofauti.
Naitwa Beauty Jafari Msinge na mimi ni mmoja wa wanafunzi ambao walienda Nigeria kupitia Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, na leo tumerudi home na furaha tele. But kuendelea na mazungumzo haya nitataka ni mseme msemo huu ila uko kwa Kiingereza. Msemo unasema by His Excellency Rochas Okorocha, the founder of the school where I attended in Nigeria, Rochas Foundation College of Africa. And this is his quote. He says, "Leadership without sacrifice cannot work." Meaning that one must be able and willing enough to make a sacrifice to be a leader. Mtu hawezi akawa kiongozi kama hawezi akawa na maamuzi ya kuacha vitu vyake vyote na awaweke watu wengine wote mbele yake bila yeye kuwa, yani ni mtu lazima akubali kuwa nyuma na wengine wawe mbele yake. Maana hata kuna msemo mwingine wa Kiingereza nitatafsiri, tutajaribu nitafsiri kwa Kiswahili. Unasema mshumaa unajimaliza wenyewe ili tu uangaze mwanga au ulete nuru kwa watu wengine. Na uongozi sio kitu kingine ila msemo huu wote. Huu msemo umesummarize uongozi wote, na kitu ambacho nataka Watanzania wote wajue ni kwamba kama unatafuta mfano wa uongozi bora, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni mfano ambao Tanzania unahitaji. Na sio Tanzania peke yake, but ni mfano ambao Afrika pamoja inahitaji. Na sio Afrika peke yake, ni mfano ambao unawaleta mama wengi, unawaleta dada wengi na watoto wote wa kike. Unatupa sisi watoto wote wa kike msingi ambao tunajua tunaweza tukasimama katika hii jamii ya Afrika na tunaweza tukasimama sehemu yoyote tulipo. Waingereza wanasema Mheshimiwa Tulia Ackson has motivated a lot of women and a lot of girls. And some of us are standing here today, we are inspired by her, we are inspired by her works, we are inspired by her courage, we are inspired by her sacrificial services, we are inspired by her selflessness, and today we stand and we are proud to be a part of the Tulia Trust. And anywhere we are, it is our duty to raise higher the banner of Tulia Trust and higher the banner of Tanzania. We are proud Tanzanian, and anywhere we are, we have this nature and love for Tanzania built deep inside of us. So tunawaita Watanzania wote, sisi kama wanafunzi ambao tuko chini ya Tulia Trust, tunawaita Watanzania wote, mpeni Mheshimiwa Dr. Tulia support yenu yoyote mlionayo katika kiwango chochote ambacho anacho, maana huyu ni kiongozi bora. Ukipoteza, Waingereza tena wanasema one will never know how valuable what they have is unless they have lost it. Na ninawaambia saa hizi Tanzania wote, msije mka realize late, very late kwamba tulichokuwa nacho kilikuwa kweli cha thamani wakati kilishapotea. So saa hizi ambapo tunacho tukithamini hiki, saa hizi ambapo tunacho tukithamini hiki, maana maisha ya watu wengi yana msingi wao katika huyu mwanamke tunamuita Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Heshima zangu kwake. Long live Dr. Tulia, long live Tulia Trust and long live Tanzania.
Kuwa maisha kuwa magumu, umeona? Kula, kulala, kuvaa, kila kitu vigumu, umeona? Nikikumbuka nilishaambiwa kwamba babangu alikufa kabla sijazaliwa. Kwa simjui baba, nilizaliwa tu, nimelelewa na mama na kaka zangu na dada zangu, ndio walikuwa familia zangu, mama zangu. Kwenda shule ni vigumu, lakini walijaribu niende shule, umeona? So Dr. Tulia akaona ajitoe ili atusaidie sisi ambao hatuwezi kujisaidia wenyewe. Umeona? Akanichukua kutoka nilipotoka, akaniinua, akasema wewe utafanikiwa. Akanipeleka nikasoma, na sasa nimekuja hapa nyumbani naenda tena kusoma, lakini nikija hapa tena nitafanya mara 100 alichokifanya. Alafu ningependa kuambia Watanzania wote mnaonisikiliza na mliopo hapa, kama dada yangu alivyosema, msaidie Tulia chochote anachokitaka mfanye. Umeona? Maana alisema kwamba you know realize what I've been losing and you have not realized what I've been missing until you lose it. Like hautajua kitu gani kwamba haukipati mpaka umekipoteza. Tulia yupo kwa sasa, anatusaidia, anasaidia nyote, mnaweza kuaminia hivyo, umeona? Kwa hiyo anachokitaka muomba msaidie, maana akifanya hivi Tanzania hii itakuwa sio Tanzania ijua sasa, itakuwa Tanzania ya furaha, Tanzania ya majengo, Tanzania ya watu wote wanataka waje Tanzania waone. So ningependa kuwahoji wazazi wote na ndugu zangu wote kwamba mpe maximum support kwa Tulia, anachokitaka msaidie, maana yeye ndo amenisaidia. Kama mimi kama si yeye ningekuwa sio hapa mimi. Umeona? Kwa naomba nyie wote msaidie, tusimame pamoja, maana tukisimama pamoja Tanzania itasimama pamoja. Na Tanzania ikisimama pamoja sisi wote tutafanikiwa, maskini, tajiri, sisi wote tutafanikiwa. Kwa hiyo upendo ndo nguzo ya kila kitu chochote. Mpendane, tupendane. Naomba mpende kama alivyotupenda sisi. Anasema nashinda kuongea yani. Machozi yanatoka. Ndio nasema naomba msaidie kama anachokitaka ili Tanzania ifanikiwe. Na sisi sote hapa tunaenda Nigeria kusoma, tukirudi hapa tutakuwa mabalozi wazuri, tunarepresent huko, tutafanya vizuri, mtakuwa proud of us and everything is going to be okay. Thank you.
Kwa majina anaitwa Gerard Joseph Emmanuel. Ni mzazi wa Ayubu Andrew Moyela, ni kakake, ni first born. Kwa kweli sisi familia yetu kweli tunasema Kiswahili cha mtaani, nasema ilikuwa unga mwana kweli, lakini namshukuru dada, ni kama amesafisha, yani sikutegemea kwa kweli. Mamangu kwanza aliko kwanza, nimempigia simu, nimemwona anashuka dogo, analia kwanza. Amini, abarikiwe dada kwa kweli, Mungu abariki, Mungu amuongezee. Sina namna cha kuongea zaidi, ila tu Mungu ndo anayejua. Tuko pamoja dada yetu, hatukuachi. Mungu akujazie ulipotoa ukaongezewe. Sina namna lingine zaidi ya hilo. Amina.
Na mimi kwa niaba ya naitwa Mwalimu Obedi Pasco, mwenyekiti wa chama cha walimu halmashauri ya jiji la Mbeya. Kwa niaba ya walimu wote wa jiji la Mbeya, nimpongeze kwanza Mheshimiwa Tulia kwa upendo wake. Tulia kwetu ni kila kitu. Lakini niwapongeze vile vile vijana wetu ambao walipelekwa nje kwa ajili ya kusoma na taasisi ya Tulia Trust. Kikubwa ambacho naweza nikakisema, sisi kama walimu tunawapenda sana wanafunzi wetu na huwa tunapenda sana tunapoona wanafanikiwa. Ninyi nyote waandishi wa habari nini ni zao la walimu. Kwa hiyo tunapoona binadamu wa Kitanzania ambao wanafanya vizuri, sisi kwetu ni very proud, ni zaidi ya proud. Wamesema hapa mshumaa haupati hasara kwa kumuwasha mtu mshumaa mwingine. Na sisi tuna upendo wetu ni huo huo kwamba tunapomwezesha mwanafunzi tunampa maarifa, anakuwa bora, tunakuwa very proud. Wakati wanakuja vijana hapa, tulikuwa na mwalimu ambaye alimfundisha kijana wetu. Hakika ameonyesha upendo mkubwa sana mpaka alitaka kulia, ingawa alikuwa anasema walimu mlikuwa mnatuchapa, lakini vile viboko amevigeuza kuwa dhahabu ambayo inamng'alisha sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama chama cha walimu, kama walimu wa jiji la Mbeya, tumefurahishwa sana kushirikishwa katika tukio hili kwa sababu tunajivunia yale mafanikio ya kazi zetu za kila siku tunapokuwa tunawafundisha.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Edward Amon Joel. Niko mbele yenu hapa kwa niaba ya shirikisho la walimu makada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Tulia Trust, nikianzia na mbunge wangu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, lakini pamoja na meneja wa Tulia Trust kwa kuona kuna umuhimu wa sisi kama shirikisho kushiriki mapokezi makubwa haya na ya heshima ya kuwapokea vijana watano ambao Wako chini ya udhamini wa Tulia Trust ambao wametokea Nigeria. Kipekee niombe kwa Watanzania wote kwa ujumla, hebu tuige mfano wa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa namna ambavyo anagusa maisha ya watu,